Yule hawezi kuja hapa. Yule hawezi kuja. Anaanzaje kwa mfano? Kwanza yuko Monduli sasa hivi wanaugulia maumivu kwamba Wamasai wamekuwa very clear. Unajua Monduli ni sehemu moja ambayo tumepata heshima kubwa wa Tanzania. Tulikuwa pale na mtu anaitwa Kamaradi Sokoine, katika watu wazalendo kweli kweli wa taifa hili la Tanzania alikuwa ni Sokoine. Sokoine, labda vijana wa leo wanaweza wasimfahamu. Sokoine ndio mtu pekee katika nchi yetu hapa ya Tanzania ambaye amewahi kuhudumu waziri mkuu mara mbili. Alikuwa waziri mkuu, akapata kidogo tatizo la afya yake, akaenda kujitizamia. Alivyorudi akateuliwa tena akawa waziri mkuu, na pale katikati kulikuwa kuna waziri mkuu. Maana yake nini? Alikuwa ni mchapakazi balaa. Hii vita ya uhujumu uchumi leo tunaipigana. Mwaka 81 82 Sokoine ndiye aliyekuwa kinara wa vita hii akimsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo, baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kipindi hicho kwa Sokoine alikuwa nembo ya uadilifu pale Monduli, na mpaka kesho tunaishi na kusherehekea kuzaliwa na kuishi kwake na maisha yake ya uadilifu hapa Tanzania. Sasa pale Monduli, unajua pahala fulani pia na sisi tulikosea kosea hivi, ndio yakaingia mambo haya pale Monduli, lakini tumerekebisha. Najua ndugu Magufuli kazi yake moja tu, kuturudisha kwenye misingi, na kwa kweli tunarudisha kwenye misingi, tunarudisha kwenye misingi ya ujamaa na kujitegemea. Na watu siku nyingine nitatoa darasa vizuri. Ujamaa si kama ambavyo wanautafsiri ujamaa wa vitabuni, ujamaa ambao ni wa Kitanzania, homegrown Tanzanian socialism. Sasa naiona nini 2020? Napenda ifahamike, Chama cha Mapinduzi kinathamini uwepo wa vyama vingine. Nataka nianze hivyo. Kinathamini na tunatambua mchango wao. Hivi karibuni tulikuwa na watu wote wameshangaa kabisa, tumeshiriki kwenye mkutano wa mazungumzo umeandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere. Tulikuwepo pale, wote wamekiri kwamba CCM wamekuja, haya, na tumekwenda tumeweka mezani hoja zetu. Tunathamini uwepo wa vyama vya upinzani, tunathamini sana. Lakini tunathamini zaidi pale ambapo vyama hivi vya upinzani vinatusaidia kutupatia hoja mbadala, mawazo chanya mbadala, wakitukosea, wakitukosoa, watupatie na mbadala. Lakini vyama hivi hakuna sasa hivi, hakuna. Ni bahati mbaya. Nafikiri sisi kama wananchi tuweke pressure vyama hivi kwanza vitambulike kwa itikadi. Hakuna chama hata kimoja hapa Tanzania cha upinzani kina itikadi inayofahamika. Niambie, itikadi ya CUF unaijua wewe? Itikadi ya Chadema inasema nini? Itikadi ya ACT Wazalendo? Itikadi ya Sauti ya Umma? Utaona ukitamka tu chama unamuona mtu. Nikisema tu CUF unaona mtu. Nikisema ACT si mnamjua ni mjomba huyu anaingia, mzee wa kuruka na kila hoja. Ko hiyo ni mbaya. Ila ukisema CCM huwezi kuona mtu. Unaiona taasisi. Alikuwepo Mwalimu Nyerere, alikuwepo Mwinyi, alikuwepo Mkapa, alikuwepo Kikwete na sasa yuko Magufuli. Walikuwepo wenezi kibao, alikuwepo Mzee Nape, niko mimi hapa saa hizi. Yaani tuko watu wengi tumejaa humu ndani, tunaleta maendeleo ya watu. Huwezi kuona mtu mmoja. Ndio maana hii taasisi haiwezi kubebwa na mtu mmoja. Ni taasisi. A political party is supposed to be an institution that serves people. Chama cha siasa kinapaswa kuwa taasisi inayohudumia watu. Wenzetu taasisi hawana na hawako tayari kujenga taasisi. Sasa unapokuwa na vyama vikundi vya mtu fulani ndio inakuwa shida. Kwa mfano chama hiki ambacho chenyewe kinajiita chama kikuu cha upinzani, yani ile ndio kabisa ni individuals, ni mtu mmoja mmoja. Na ninakwambia ukitaka kujiridhisha kwamba hivi vyama sio taasisi, kwa mfano ACT, mtoe yule nani kiongozi wao wa chama, ukimtoa pale unapata nini? Unagundua kwamba hakuna mtu mwingine tena. Nenda kwenye chama hiki ambacho kimesimamisha mgombea Ukonga na Monduli na tumewashinda, mtoe kiongozi wao wa juu na wale wapambe wake wa karibu ambao wametutukana sana kwenye uchaguzi huu sana.
Sana kabisa. Hauoni watu wengine. Lakini CCM tunafanya kazi kubwa kila siku kujenga misingi. Ndio maana hata katika mageuzi makubwa tunayofanya Chama cha Mapinduzi yako katika maeneo matatu. Tunafanya mageuzi ya kiuongozi, tunafanya mageuzi ya kimuundo, taasisi, halafu tunafanya mageuzi ya kiutendaji. Tunataka uweledi kwenye kazi ya CCM, professionalism ni taasisi. Wenzetu hawafanyi hivyo, wao wako bize kutafuta kura na kupiga majungu mtandaoni. Watanzania wanaona mambo haya.